Ndugu zanguni wa Tanzania wote, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu wote, salamu alaikum. Ndugu zangu hata wapagani wote tunawapa hai. Nashukuru sana, karibu kwa ujio wako Mheshimiwa Paul Makonda, japokuwa Dar es Salaam ulilindwa na droni za matapeli, huku tutaulinda kwa maombi ya Mungu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa changamoto za mkoa wetu toka nizaliwe, mimi ni mwenyeji wa kata ya Ngarenaro, mtaa wa Oysterbay Loine badilika kuwa kata ya Sakina. Kwa hiyo nashukuru Mungu sijawahi kuona uongozi kama huu. Tulitapeliwa sana. Kama kuna viongozi wa umma wanawajua, hata una majaji walioondoka hapa, una mtu alikuwa na yuko mahakama ya mwanzo ya mkoa. Mamangu aliteseka, matapeli ni wengi wa ardhi. Kwa hiyo kuna changamoto nilimwomba Angelina Sylvester Mabula kuhusiana na ardhi Loine inayomiliki kwenye kata Ugeni Ulasiti, kitongoji cha Kimindorosi. Kata ile niliomba katika mkutano mkubwa ulioazimishwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia, ya awamu ya sita, nilimwomba kwa idhini yake Sylvester Angelina Mabula ridhaa ya kurasmishiwa ardhi kama Mtanzania mkazi wa Kimindorosi mwenye hali ya chini. Lakini kuanzia siku naona naandikishwa kwenye vikao mbalimbali. Mbunge akaja kwenye kikao, nikaandikishwa tu kwa uzalisho usimama mbele ya umma kama huu. Lakini na imani Makonda leo unekuja yangu labda nitanyakua. Sasa naomba unipe elimu kupitia DC mkoa kuhusiana na ukamishna wa ardhi ambao nilikuwa nikipewa namba zao hawanitafuti, naacha namba zangu.
Haya kakaangu, unasema unaitwa nani?
Naitwa Mwenye Mkuu Omari, mzao wa Tanzania.
Haya, kamishna wa ardhi sogea hapo, kutana na mwenye mkoa. Kakaangu kamishna sogea hapa.
Mama Samia oye! Jamani, huku kwetu tuna kitu kinaitwa po. Po jamani ni stop eh. Kwa hiyo matapeli wote naomba Makonda uwanyooshe. Wizara ya hospitali, kila wizara uwanyooshe. Unaona matope haya mheshimiwa, sioni na katizo kuna kanyaga maji. Fukuza matapeli kwenye hili jimbo, wananchi wakae kwa uhuru. Wamama wa masokoni wanateseka, lakini nakuomba mheshimiwa ukomeshe.
Haya, ngoja kamishna amekuja. Wewe eneo lako liko wapi?
Kimindorosi, kata Ulasiti, mtaa unaitwa Kimindorosi, jirani na shule ya Burka, kwa mbunge wetu ambaye anaitwa Gambo, shule lake kwa maarufu.
Una sawa. Una nyaraka zako?
Na nyaraka kutoka kwa mzawa kununua katika uasili wa mauziano, ila sijazibeba mfukoni kutokana na imani kikao hichi kiliongelewa zaidi ya mara tatu leo.
Ndio. Haya, sawa. Ngoja hapo hapo. Kamishna, nani mwanasheria? Mmeshamsikiliza ndugu yangu?
Na Kituo cha Haki za Binadamu, na kwenye fomu yake inaonekana anahitaji kurasimishwa eneo lake, lakini akienda ofisi ya kamishna anazungushwa.
Jamani, uongo zambi, mimi sijaingia ofisi ya mkuu wa wilaya bado kwa mguu wangu. Napenda ukweli na nawapenda Watanzania. Na kuomba Paul Makonda nyoosha magugu yote. Mama Samia oye! Mama Samia anawapiga hawapigi.
Haya, ngoja basi kwanza. Kwanza Mama Samia anapenda sana apate maua yake baada ya wananchi wake kupata haki zao. Sasa wewe tulia hapo hapo. Naomba unisaidie microphone. Anakuja mtu hapo. Mimi nataka tu kujua umeenda kwa watu wa haki za binadamu wamekusikiliza. Alafu usiondoke hapo. Akihitaji kuongea tunampa microphone. Umeenda kwa watu wa haki za binadamu wamekusikiliza. Taarifa ulizozipeleka ndio, kwa sababu wananchi naomba mfahamu, kila mtu aliyefika hapa kuna fomu tuliziandaa. Naomba fomu mfano wake nionyeshe. Tumeandaa fomu za kutosha. Kwenye hizi fomu tunachukua taarifa zako zote, kwa sababu pia hii itatusaidia sisi kukusanya taarifa. Kisukuma anasema kukusanya data. Ili zile takwimu zitusaidie kujua wapi kuna mapungufu na watendaji gani hawafanyi kazi zao vizuri. Sasa tukio kama hili sio tukio la kila siku. Ili tukishaona wapi kuna changamoto tunaongeza nguvu. Kama ni wataalamu kwenda kwa mafunzo, wanapelekwa mafunzo.
Kama ni wataalamu kuongezewa uwezo mwingine wa vifaa, wanapewa vifaa. Kama wengine ni wamezidi kuwa wabadilifu kwa mujibu wa taratibu za kiutumishi, wanachukuliwa nini? Hatua. Kama ni wala rushwa, tuna TAKUKURU, wanachunguzwa, wakibainika kweli wanapelekwa kwenye vyombo vya haki. Kwa tafasiri nyingine, manake fomu zetu hizi ndio zinazotupa mwelekeo wa maoni na changamoto mnazokutana nazo katika utendaji. Tunataka ifike hatua hata mtendaji wa mtaa, wa kijiji, wa kitongoji afanye kazi yake kikamilifu kwenye hiyo ngazi. Kwa hiyo hapa tunajichekecha wenyewe na kujichuja. Ndio maana wengine nimemwambia Lasi aliyekiuka taratibu na kakaa mahala muda mrefu. Kwa mfano yule mwanasheria wetu wa Arusha DC kakaa miaka 9, inawezekana ameshazoea mpaka yale maeneo anafanya anavyofanya nini, anavyotaka. Kwa hiyo huyo ndio maana sheria ya utumishi wa umma ikaweka bayana hatua za kuchukua. Mtu akikaa muda mrefu anahama, lakini akifanya kazi vizuri anapanda daraja, akifanya vibaya anafanya nini? Kwa hiyo huyu ndugu yangu Mwinyi Mkuu Omari, yeye ameonwa katika madawati yetu hapa. Nilisema juzi tunao mpaka watu wa kituo cha haki za walimuona na akasema alienda. Mimi na imani alienda sehemu ya ardhi, labda inawezekana kwa afisa ardhi au kwenye halmashauri ya jiji au wapi. Hawakumpa haki yake, ndio maana leo tena kafika hapa mpaka amepita kwenye matope anahangaika kutafuta nini. Na bahati mbaya mwenzetu haoni, na huyu kwa namna alivyo hawezi kuwa na hela ya kuonga, hawezi kuwa na ndugu. Kwa hiyo ndugu yake mkubwa aliyebaki hapa Tanzania ni Mama Samia tu. Na mimi kwa sababu ni mjakazi, mimi ni kibarua tu, mimi ni mtumishi tu. Kwa hiyo nafanya kazi ambayo Mama Samia angetaka wananchi wake wafanye nini? Watendewe. Kwa hiyo ndugu yangu Mwinyi Mkuu, mtu wa ardhi wa jiji, kwa sababu alivyosema hapa Olasite si iko hapa jiji. Mtu wa jiji yuko wapi?
Beatrice Robert.
Haya. Huyo hapa. Taarifa zake hizi hapa. Hivi ardhi uko peke yako? Wako wapi? Wewe ndio mkuu wa idara? Haya. Sasa hii kazi ikamilike. Kama eneo lake lipo anatakiwa kupimiwa, maana yake afanye nini? Gharama ya kupimiwa shilingi ngapi? Na? Haya, lini mtafanya kazi? Haya, wanasema tumia microphone wakusikie.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimepokea maelekezo kwamba tumpimie, tutampimia na ofisi ya jiji itampimia.
Lini?
Kwa sasa mashine za kupima zote ziko almost. Mara baada ya kumaliza almost nitasimamia vipite.
Mnamaliza lini? Kamishna, mnamaliza lini kupima kule? Haya. Baada ya wiki moja manake utapimiwa. Kakangu Omari, baada ya wiki moja wanakuja kukupimia.
Alishirikiana na mimi mkutano wa Angelista Silvena Mabula. Lakini bwana jiulize, mkutano mwaka jana ulifanyika mwezi wa pili. Lakini leo hii Angelina Sylvester Mabula kaondoka madarakani, kwa hiyo mimi nafuata rai yake na dadangu apongezwe katika kiti cha CCM huko taifa alipowekwa. Nashukuru sana.
Haya, asante sana. Kwa hiyo wiki moja watakuja watakupimia na utapata haki yako. Sawa ndugu yangu? Sasa watu wetu wa mkoani mchukue taarifa. Tukiahidi kitu lazima tutekeleze kama tulivyoahidi. Nishasema Arusha sio mkoa wa kisiasa, ni mkoa wa kiuchumi. Tunataka watu kujenga uchumi, watu wapate mali zao, washughulike kutafuta uchumi wa maisha. Tusipende kutoa ahadi. Hapa mmeniambia wiki moja. Na mimi na rekodi, na bahati nzuri vyombo vya habari vina rekodi. Kwa kila tunachoahidiana hapa lazima kifanyike.